Siku ya leo nazungumzia madhara makubwa ambayo yanaweza kupatikana kwa wale watu ambao wanabadilisha wapenzi kila siku au wale ambao tayari wamejiingiza katika biashara za ngono au biashara za badilishana mapenzi na pesa. Nyota ambazo zinatakiwa ziwe makini sana kwenye nuksi na mikosi na mabalaa yasiyokuepeka ni zile nyota ambazo wanakuwa ni wafanya biashara wa ngono au wafanya biashara wa mapenzi. Watu hao wamekuwa ni watu ambao wanakutana na nguvu mbalimbali na vile vile kunakuwa na energy kubwa ya kuweza kuwashusha nyota zao au kuwaharibia nyota zao. Lakini wao kwa sababu wako kibiashara zaidi wanakuwa hawawezi kugundua hili swala, wanakuja kuligundua baadaye kabisa kwa wale watu ambao wako makini sana. Kumbuka, unapofanya biashara ya ngono au ya kubadilishana pesa na mapenzi, ni biashara ambayo unakutana na watu wenye nguvu mbalimbali, energy mbalimbali, power mbalimbali. Wakati ukiwa katika muungano huo, kuna power zako zinapungua kwa sababu utakutana na watu wenye power kubwa zaidi, utakutana na watu wenye power nzuri na utakutana na watu wenye power mbaya. Wale watu ambao wana power nzuri ni wale ambao wakikutana nao mambo yako yanabadilika au unapata mafanikio au unaona mabadiliko. Lakini kuna baadhi ya wengine wanaambulia hasara katika mambo ya ngono, wanapata asilimia kubwa nuksi, mikosi na mabalaa. Sasa nataka nikushauri kitu kimoja. Kama wewe ni mmojawapo ambao unafanya biashara kama hizo, hakikisha unapotoka kwenye hizo biashara zako, ukifika nyumbani kwako, chukua dawa zako za kuondoa nuksi na mikosi au kusafisha nyota zako, fua nguo zako, anika, usichanganye na nguo zingine, au vitu vyako vyote ulivyokuwa umeenda navyo kule unaweza ukavipangusa kupitia dawa za kuondoa nuksi na mikosi, mawigi na vitu mbalimbali ambavyo ulitoka kushiriki navyo mambo mbalimbali. Mara nyingi watu wengi wameweza kuzoa nuksi na mikosi mikubwa na matatizo makubwa ya kupata hata ajali na kupoteza maisha kupitia hii miungano ya nguvu, kwa sababu kila mtu ana nguvu yake na kila mtu ana udhaifu wake na mwingine anakuwa na pawa kubwa zaidi. Kwa hiyo utakapokuwa umetoka katika hizo shughuli zako, kama we ni mfanyabiashara wa haya mambo, nakusihi na nakushauri tumia dawa za kusafisha nyota mara kwa mara. Yaani tumia dawa za kuogea nuksi kila unapotoka kwenye hayo mahangaiko yako au matafutaji yako ya kimaisha, kwa sababu hiyo ni biashara ambayo umeamua kuifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo nakupa tahadhari ya kupata matatizo na mikosi ambayo mengine hata haiwezi kutibika. Kwa hiyo unatakiwa ukitoka kwenye hizo shughuli zako, hujaingia kwenye nyumba yako au kwenye chumba chako ulichopanga, jaribu kuoga. Au tembea na dawa zako, ogea huko huko na dawa zako. Ukifika nyumbani kama ni minuksi na mikosi, unakuwa umeziacha kule kule ulikotoka. Kwa sababu watu wa namna hiyo mara nyingi hawawezi kukwepa nuksi, mikosi na mabalaa wanaoipata kutoka kwenye energy za watu wengine kutokana na shughuli zao wanazozifanya. Kwa hiyo utakapofanya hivi utakuwa umeepukana na kulinda nyota yako, kulinda mwili wako, kulinda ufalme wako, kulinda malaika wako walioko katika mwili wako. Lakini bila hivyo utakuta unapoteza nyota yako, unapoteza pawa yako na unapoteza nuru au pawa yako ya kukupa riski kwa nguvu. Kwa hiyo watu wanaofanya hizi biashara, ukizingatia mambo niliyoyafundisha, utakuwa umeepukana na matukio, mikosi, mabalaa na kila kitu, ukizingatia hayo mambo. Ndio maana watu wa namna hii mara nyingi unakuta awali alikuwa anavuma, anapata wateja wengi, anaitwa sehemu mbalimbali, lakini baada ya muda anazimika kabisa, hasikiki, hana thamani yoyote. Kumbe labda nyota yake imechukuliwa katika makutano ya pawa mbalimbali, labda kapoteza nyota yake katika pawa alizokutana nazo katika maisha yake au mzunguko wa maisha yake. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Nilikuwa naongelea madhara makubwa ambayo wanapambana nayo watu ambao wako katika biashara za ngono au za kubadilisha wapenzi kila siku.